Wapendwa wa Kristo wa Katoliki, naitwa Padre Cleophas Alfred Sukari, ni paroko msaidizi wa pili wa parokia Mwanjelwa, lakini pia ni msimamizi wa rasilimali fedha wa chuo cha ufundi cha Mbeya. Nikiwa katika huduma ya kichungaji, nimemuona kijana kwa mbali amevaa mavazi ya kikuhani, kwa maana kanzu na mshipi mweusi kiunoni. Basi nilipomuona nikijua ni frate au nikijua ni padri mwenzangu akiwa katika kampeni za kisiasa za chama kimoja cha siasa ambao wanafanya kampeni leo hii tarehe 4 mwezi wa 10 maeneo ya Mwansekwa, Mbeya vijijini. Nikatuma katekista wa kigango cha Mwansekwa na katekista wa kigango
Sanga.
cha Isanga waende wakamwite. Walipoenda kumwita nikamuuliza yeye ni nani? Nimesema unaitwa nani bwana? Kwa sauti.
Junior.
Junior nani?
Junior Juma Ali.
Junior Juma Ali. Wewe ni Muislamu?
Niliacha.
Ulikuwa Muislamu kaacha. Kwa hiyo hauswali wala usali. Basi nilivyomuhoji kwamba yeye ni nani, akasema yeye ni mtu tu, lakini amevaa mavazi kwenye kampeni. Na anasema haya mavazi uliyakuta wapi?
Niliyakuta kwenye
Kwenye bajaji au mavazi aliyakuta, ukafanyaje?
siku ya kwanza nilikuwa naye sikumuona mtu, maana nilikuwa tu nimebeba abiria wa kawaida. Siku ya pili nilipita nilivyoenda nao ofisini, nitaka niakabidhi, wakasema hatuwezi kupokea, hizo ni nguo, nikaondoka nayo.
Kwa nini usingepeleka kituo cha polisi? Kwa mfano ukiokota kitambulisho cha mtu sio cha kwako, ungekipeleka wapi? Si ungepeleka kituo cha polisi?
Kama
Walipokataa ofisi za bajaji, usingepeleka kituo cha polisi? Kwa hiyo Wakristo wa Katoliki muone hali ilivyo. Kwa mnapomuona mtu amevaa mavazi ya ibada katika mazingira ambayo sio ya ibada, mumhoji, mchukue hatua. Sasa huyu amevaa mavazi ya kikuhani, kanzu na sashi, yupo kwenye kampeni za chama fulani cha siasa. Sijajua alikuwa na lengo gani, kama ametumwa au alivaa bila kujua, sijajua. Lakini Wakristo wa Katoliki tuchukue hatua, sisi mapadri tuchukue hatua. Kipindi hichi cha siasa yanaweza katokea mambo mengi mazuri, mabaya, kwa lazima tuchukue hatua. Tunapoona vijana kama hawa amevaa mavazi kama hayo katika mazingira ambayo sio mazuri wala hayafai, lazima tumhoji, lazima tumuulize, tuchukue hatua.
Nyenyuka usoni hapo, wakuone usoni hapo. Amen.
Angalia Wakristo wakuone jinsi unavyotudhalilisha Wakatoliki. Basi kwa kuwa anasema hajui, basi na mimi naomba nichukue.
E bwana, hii video imenisikitisha na kunipa maswali mawili kichwani mwangu, kwa sababu kijana huyo kwa maelezo yake anakuambia kwamba kanzu ameiokota huko polini, baadaye akaichukua akaivaa kwenye harakati za kampeni zilizokuwa zinafanyika mkoani Mbeya. Inawezekana padri mwenye hizo nguo inawezekana aliuliwa na nguo zake zikatupwa polini, na ndio maana kijana katika kutembea tembea zake akapata hiyo nguo. Lakini pia inawezekana ni kwamba ametengenezwa hiyo nguo ili aonekane msikiti, aonekane kwenye kampeni ionekane kana kwamba mapadri wa Katoliki wanashiriki katika siasa, kitu ambacho kimekuwa kikipingwa mara kwa mara na serikali kwamba dini hazitakiwi kujihusisha na masuala ya siasa. Bila shaka hizi kampeni zina changamoto kubwa sana. Kijana huyu inaonekana kuna mawili hapo, japokuwa hajanyoka, inawezekana kweli kaokota na mwenye hizo nguo inawezekana alifanyiwa jambo lolote ile mpaka nguo zikatupwa huko. Aidha kijana amepewa makusudi hizo nguo aonekane ni padri ili watengeneze story ya kusema kwamba mapadri wanaingilia, mapadri na maaskofu wanaingilia masuala ya uchaguzi, masuala ya kisiasa. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitumia chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.